Juma Lokole kupitia ule ukurasa wake wa Instagram page yake ameweza kuwapa onyo wale ambao wanaomzodoa Zuchu baada ya kuonekana kwa mama yake Diamond Platnumz siku yake ya kumbukizi ya kuzaliwa akiwa pamoja na ex wa Diamond, mtangazaji kutokea pale Wasafi. Hapa tunamzungumzia mwanadada mrembo kabisa Alyah. Sasa Team Zuchu walionekana kutopendezwa na ukaribu huu baada ya video clip ikiwa inamuonesha Alyah akiwa na mama yake Nasib Abdul Diamond Platnumz. Hapa tunamzungumzia mwanamama Sandra wakiwa wanasherehekea ile kumbukizi wakiwa na keki kubwa kabisa. Sasa kuna wengine Team Zuchu walienda kumkingia kifua Zuchu kwa kuuliza mbona bibie Sandra mama yake na Diamond hajawahi kuwa na ukaribu kama huu na mkwe wake Zuchu ambaye ni harari ambaye amefunga ndoa na kijana wake Diamond Platnumz. Kuna wengine wakawa wanamwataki Zuchu kwa kumwambia kwamba haukubariki ukweni, ungekuwa unakubalika basi ungekuwa na ukaribu na mkwe wako. Sasa comment zikawa nyingi ambazo zikapelekea Juma Lokole, besti rafiki wa karibu wa siku zote wa Zuchu. Sasa Juma Lokole ameenda kwenda kumkingia kifua kwa wale ambao wanaoweka komenti za kumwataki kumshambulia Zuchu katika mitandao ya kijamii baada ya kuonekana Esma mama yake pia na Diamond na ex wa Diamond, hapa tunamzungumzia Alyah, kusherekea kwa pamoja, na tena si kusherekea, wawili hao kuonekana na furaha, yani ule utatu unaonekana kuwa na furaha, ndio kitu ambacho watu wanauliza, vipi Zuchu mbona anaga time kabisa na ukaribu na mkwe wake? Sasa Juma Lokole ameenda kumkingia kifua Zuchu kwa kumwomba tu atulie, na wale ambao wanaotuma komenti za ajabu, basi Juma Lokole ameenda kuambia kwamba waache hayo mambo hata kidogo hayapendezi. Subscribe katika YouTube channel yetu mpaka pale baadaye. Bye bye.